Karibu sana, ni kichupa kipya Tambuka ndani ya tinga namba 1 la vijana wa kisasa EATV. Kipindi ni Tambuka, kinakusomesha kuhusu ishu ya mabadiliko ya tabia nchi na ishu ya uhakika wa chakula. Mabadiliko ya tabia nchi ni hali ambayo inavuruga hali ya hewa. Sometime inasababisha joto kuzidi na mvua za kushtukizia na hivyo kuathiri kilimo na ubora wa mazao yanavyozalishwa.
Na haja kubwa sana asasi ambazo za kimataifa pamoja na serikali kujumla, hili suala wakaliangalia kwa jicho la huruma. Vinginevyo ni kwamba itafika mahala ambapo kisiwa hiki kikaweza kipotea. Kikipotea kisiwa, itabidi vile vile tuangalie mahala gani familia hizi za hapa Kisiwa Panza zitakwenda kuziweka wapi. Ni tatizo kubwa sana ambalo tulilonalo na ni wajibu wetu kukaa tukatafakari kwa hali hii ambayo tulionayo. Asante.
Tunapozungumzia uhakika wa chakula, tunagusia sehemu kuu nne: umiliki wa ardhi, upatikanaji wa chakula, kumudu kupata chakula na kuendelea kupata chakula.
Kitakachomvutia mkulima kuendelea na uzalishaji kwanza ni kuwepo kwa soko la haya mazao. Na atalipataje soko mkulima? Ni lazima alitafute. Kwa hiyo anatakiwa atafute taarifa ya kutosha juu ya soko la mazao haya, ni nani mlaji, lini au wakati gani wa kuzalisha, atamfikiaje huyo mnunuzi, na ni kiasi gani anachokihitaji.
Mzigo unaanzia Pemba. Wenyewe wanasema Pemba pembela, ukija na kanzu utarudi na kilemba. Pemba ni kisiwa kinachozungukwa na bahari. Joto kali linalotokana na mabadiliko ya tabia nchi limesababisha barafu ya milima kuyeyuka na hivyo kuongeza maji katika bahari, hali inayopelekea kusababisha maji ya chumvi au maji ya bahari kujaa na kuanza kuingia nchi kavu. Zaidi ya maeneo 150 ya kisiwa cha Pemba yanaingiliwa na maji chumvi ya bahari, na moja ya maeneo hayo ni kisiwa hiki kidogo kiitwacho Kisiwa Panza. Eneo hili unaloona nyuma yangu ni moja kati ya maeneo ambayo yanatupa ushuhuda kabisa wa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Unachokiona ni miti ya mikoko ambayo miti ile haioti pengine popote isipokuwa kwenye maji ya bahari, yani maji yenye chumvi. Hapa nilipo mimi, eneo la maji ya bahari yanafika hapa nilipo. Hapa nilipo mpaka ilipokuwa bahari ni zaidi ya mita 400. Miaka isiyopungua 10 iliyopita ilikuwa ni eneo ambalo wakazi wa eneo hili walikuwa wakilima mpunga. Na mbele yangu kidogo kuna uwanja wa mpira. Tunajaribu kufikiria miaka mingine isiyopungua 10 ijayo eneo hili litakuwaje kama hali hii itaendelea. Kisiwa Panza ni moja ya visiwa vidogo vidogo zaidi ya 20 vinavyopatikana Pemba. Kisiwa Panza kina wakazi takriban 8,000 wanaojishughulisha na kilimo. Karibu asilimia 30 ya eneo la Pemba liko ukanda wa chini, hivyo kuifanya Pemba kuwa sehemu ambayo inaathiriwa na kuingia kwa maji ya chumvi ya bahari na hivyo kuathiri shughuli za kilimo. Haya ni maji ambapo yanatoka baharini kuelekea eneo ambalo lilikuwa linatumika na wakazi hawa wa kijiji cha Mtondooni miaka 6 iliyopita kwa kilimo cha viazi, uwele, mahindi pamoja na viazi vitamu. Kilimo hicho hakipo tena, na haya yote yanasababishwa na athari zinazoletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kutoka eneo hili hadi bahari ilipo ni umbali wa sawa na viwanja 4 vya mpira. Maji haya yanapenyeza kupitia kila kona. Maji chumvi ya bahari yamesogea karibu na makazi ya wananchi.
Ardhi hii yote zaidi ya ekari 25 ilikuwa ni eneo la mashamba ya mahindi, uwele, viazi, mtama, mihogo na hata malisho ya mifugo. Njia hii zamani haikuwa na maji haya ya bahari na ilikuwa inatumika kama njia ya mkato ya kutokea kijiji cha Mto wa Kaya hadi kijiji cha Madauni. Kwa sasa hali hii maji ya bahari hutokea huko baharini yanafika mpaka hapa hata kupitiliza, na hivyo kusababisha njia hii kutopitika, haswa wakati maji ya bahari yakipanda.
All along it was a fever, a cold sweat, hot-headed believer. I threw my hands in the air and said, show me something. He said, if you dare, come a little closer.
Hapa ninapozungumza tuko Madauni hapa. Madauni sehemu za Panza, ambao sehemu hii pia wakati mimi niko mdogo kabisa, wakati na kati, ilikuwa hapa tulipo na eneo la bahari ilikuwa ni sehemu kubwa mbali sana. Wananchi wa kisiwa Panza, hasa wanawake, ilikuwa wanatumia kuzalisha mali kama kujipatia patia riziki halali kwa kupitia makome, majongoo, miata, kaa na jamii ya kaa kama chanji wale. Lakini kwa muda mfupi tu haijafika hata miaka kama 20, mambo yale yote yamekosekana. Ili eneo tulio, bahari imekuja juu kama mnavyoiona. Maiti ziko misimu za mvua nyingi na maji yakipanda sana huku, maiti za watu unazikutia zinazagaa kule baharini. Bahati nzuri leo amekuja maji yako juu hapa, lakini ingalikuwa wamekuja wenzetu wa utafiti maji yako nje, tungalionyesha sasa jinsi ya bahari ilivyoimega ardhi kavu ya kawaida, na sasa imekuja mpaka eneo hapa tulipo. Hivyo basi matokeo kama haya yametusababisha hata kudhoofika kwa njia ya uchumi, kwa sababu yale tuliotukiyapata nyuma yote yamekosekana. Matokeo wananchi wanafanya kazi ambazo inawalazimisha tu, lakini mapato yao ni ya chini kabisa, tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Kwa hivyo basi tunaiomba serikali itoe uamuzi wa maksudi kutufanyia mikakati ya kuipunguza nguvu bahari kuja juu. Sisi wenyewe binafsi tayari tumeshachukua hatua ya kupanda mikoko kama mnavyoyaona, ili kupunguza nguvu ya upandaji wa bahari kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Na ikiwa haikutiliwa maanani swala hili, basi na wasiwasi ule mlima unaoona kule uweza baadaye ndio ukawa ufukwe wa bahari. Ule mlima unaoona kule, baadaye maji yatapanda yatambae na mlima ule, ambao ni kitendo cha kuja sikitisha zaidi na kuja tupa hofu kubwa wakazi wa kisiwa hiki. Ili tuondokane na hayo, tuwahi, naambiwa ujiandae, lugha sahihi hasa, prepared is better than cured. Prepared is better than cured. Kwa hivyo tuanze maandalizi ili tuondokewe na janga hili lilotuelekea watu wa kisiwa Panza.
Kipindi ni Tambuka kinakusomesha kuhusu ishu ya mabadiliko ya tabia nchi na ishu ya uhakika wa chakula. Mabadiliko ya tabia nchi ni hali ambayo inavuruga hali ya hewa. Sometime inasababisha joto kuzidi na mvua za kushtukizia na hivyo kuathiri kilimo na ubora wa mazao yanavyozalishwa. Tunapozungumzia uhakika wa chakula, tunagusia sehemu kuu nne: umiliki wa ardhi, upatikanaji wa chakula, kumudu kupata chakula na kuendelea kupata chakula.
74% ya Pemba ni eneo la kilimo na hivyo kuisimamisha Pemba kama kisiwa chenye mchongo wa chakula. Pemba pia ni tajiri kwa matunda, karafuu na miti ya minazi. Kisiwa hiki hujulikana kama kisiwa cha kijani ambacho kilimo kwanza ndio mpango mzima. Sehemu kubwa ya ardhi ya Pemba inamilikiwa na wenyeji. Umiliki wa ardhi ya Pemba umegawanyika katika sehemu tatu. Kuna ardhi ambayo inatolewa kwa msaada wa serikali kwa wake na waume. Kuna ardhi ambayo inatolewa kimila na kuna ardhi ambayo inatolewa kwa kufuata sheria za kidini. Mwanamke ana haki zote za ardhi katika mgawanyo huu na hivyo amekuwa mzalishaji mkubwa.
Shughuli za kilimo kaskazini Pemba.
Ndio.
Hali ikoje haswa kwa wakulima wadogo wanawake katika eneo hili la kaskazini Pemba?
Wanawake sasa hivi hasa katika zao la mboga mboga tayari wameanza, kama tulivyoona, tayari wameanza kufanya kazi. Wameanza kushirikiana hivyo hivyo kutafuta taarifa, lakini hazijatosha. Kwa hiyo bado hasa wakulima hawajapiga hatua katika hili.
Ni nini tumaini la wanawake wa wakulima wadogo wadogo wanawake hapa kaskazini Pemba?
Mimi ninavyoona tumaini la wanawake kwanza ni kuinua kipato chao, kwa sababu mwanamke ni kama mwanamke alivyo, anataka mahitaji mengi, ana watoto, yeye mwenyewe binafsi. Sasa tumaini lake kwanza ni kupata kipato, na ndio tukalizungumzia soko, lazima liwepo soko la mazao yake. Atakapopata soko la mazao yake akauza, atabadilika, yani maisha yake yatabadilika, anaweza kusomesha watoto. Mwanamke yeye mwenyewe kama mwanamke akabadilika, baada pengine ya kukaa katika vijumba vidogo vidogo, akabadilisha majengo la nyumba yake, akaweza kula vizuri, na hichi hasa ndo tunachokitafuta, abadilike, ale vizuri, akae pazuri, asomeshe watoto wake.
Katika uzalishaji wa kipindi hiki, moja kati ya mambo ambayo nimekutana nayo hapa Pemba ni kwa mara ya kwanza kulijaribu tunda aina ya bungo. Bungo ni tunda ambalo linapatikana kwa wingi katika eneo hili la Pemba, ikiwa ni tunda la asili. Lakini si tunda hilo tu linapatikana hapa Pemba. Kuna matunda mengine mengi kama mapera, kuna maembe, kuna matikiti maji na matunda mengine ambayo yanapatikana hapa. Na pia kuna uzalishaji wa mboga za aina mbalimbali. Hapa nilipo nimezungukwa na eneo kubwa la takriban ekari 10, eneo linalozalisha mboga mboga aina mbalimbali, ambapo ni uzalishaji wa wakulima wadogo wadogo ambao pia wengi wao ni wanawake. Mboga zinazozalishwa katika eneo hili hapa ni pamoja na bamia, tungule, pamoja na mboga za aina mpya pia ambazo wazalishaji hao wameanza kuzalisha katika eneo hili, mboga kama zukini, kuna sukuma wiki, lakini vile vile aina fulani ya tungule ama kwa kule bara tunajua kama nyanya, nyingine ni aina mpya, lakini yote hiyo wameweza kuanza kulima, na hali hiyo basi imeongeza uhakika wa chakula. Na uhakika huu wa chakula kwa nini umeongezeka? Ni kwa sababu kuna ardhi ambayo inaruhusu uzalishaji huu mkubwa wa chakula katika eneo hili na kuwa na uhakika wa chakula. Lakini ziko changamoto sasa, ambazo changamoto zenyewe ni kukosekana kwa mvua ama kuwa na mvua zisizotabirika. Na moja kati ya changamoto nyingine kubwa ni maji ya chumvi yanayotoka baharini. Hapo nyuma yako tu hapo, hapo nyuma yako tu hapo kuna eneo kubwa la maji ya bahari ambayo yanakuja kwenye mashamba haya. Yanakuja yanachanganyikana na maji ya baridi ambayo ndio yanatumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo hapa mkulima huyu anatumia nguvu nyingi pamoja na rasilimali nyingi. Lakini hapo baadaye chakula hiki tunakitoa hapa na kukileta sokoni. Kwa mfano, unapoona tunda kama hili hapa nililoshika ama bidhaa kama hii ikiwa pale sokoni, kubaliana na bei ili uweze kupata bidhaa bora kutoka kwa huyu mkulima, na mkulima aweze tena kurudi na kumpa nguvu ya yeye kuja kutengenezea tena chakula hiki, na ukapata chakula cha kutosha na ukawa una uhakika wa chakula na uhakika pia wa uchumi.
Mara moja tuondoke, atakuja Kosti. Sasa baba ni Toba. Ah, mimi hili sijazoea.
Karibu sana, ni kichupa kipya Tambuka ndani ya tinga namba 1 la vijana wa kisasa EATV. Kipindi ni Tambuka, kinakusomesha kuhusu ishu ya mabadiliko ya tabia nchi na ishu ya uhakika wa chakula. Mabadiliko ya tabia nchi ni hali ambayo inavuruga hali ya hewa. Sometime inasababisha joto kuzidi na mvua za kushtukizia na hivyo kuathiri kilimo na ubora wa mazao yanavyozalishwa.
Na haja kubwa sana asasi ambazo za kimataifa pamoja na serikali kujumla, hili suala wakaliangalia kwa jicho la huruma. Vinginevyo ni kwamba itafika mahala ambapo kisiwa hiki kikaweza kipotea. Kikipotea kisiwa, itabidi vile vile tuangalie pahala gani familia hizi za hapa kisiwa Panza zitakwenda kuziweka wapi. Ni tatizo kubwa sana ambalo tulilonalo na ni wajibu wetu kukaa tukatafakari kwa hali hii ambayo tulionayo. Asante.
Tunapozungumzia uhakika wa chakula, tunagusia sehemu kuu nne: umiliki wa ardhi, upatikanaji wa chakula, kumudu kupata chakula na kuendelea kupata chakula.
Kitakachomvutia mkulima kuendelea na uzalishaji kwanza ni kuwepo kwa soko la haya mazao. Na atalipataje soko mkulima? Ni lazima alitafute. Kwa hiyo anatakiwa atafute taarifa ya kutosha juu ya soko la mazao haya, ni nani mlaji, lini au wakati gani wa kuzalisha, atamfikiaje huyo mnunuzi na ni kiasi gani anachokihitaji.
Serikali pamoja na wadau mbalimbali wameshaanza kuchukua hatua kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, upande wangu wa kushoto kwenye mnazi ule unaoona, nyuma yake mita 600 wadau wameshajenga tuta ili kuzuia maji haya ya chumvi yasiweze kuingia kwenye eneo la ardhi ya uzalishaji. Upande wangu wa kulia, serikali nayo imeshaanza kuchukua hatua kwa awamu kuzuia pia maji hayo ya chumvi yasiingie kwenye eneo la uzalishaji. Lakini swali ni kwamba, je, ni nani atawahi kumaliza shughuli yake?
Na sisi wenyewe tumeyatembelea maeneo hayo, tumeyatembelea, tumeona namna gani ambavyo tumeathirika na vipi tumekosa mafanikio, kwa sababu tulikuwa tunalima mpunga tunapata, leo hatuna pahala pa kulima mpunga. Sasa tulichokifanya sasa, tunajiandaa sasa kurejesha sura ile ile ya zamani. Hicho ndio tunachojiandaa. Tumekuwa tukienda maeneo Ya mabondeni tumeweka matuta kama katika ziara zenu mmeona kuna matuta ambayo yanazuia maji ya bahari yasije juu. Nia yetu ni kuizuia ile chumvi na hatimaye kupanda miti ili kurudisha hali ya kawaida ya zamani. Sasa hili tumelifanya na tunaendelea nalo kulifanya. Kwa mfano unaweza ukaenda Mtambwe. Huku Mtambwe kulikuwa na msitu mmoja mkubwa sana. Mvua haikosekani. Lakini tumekatakata miti, sasa ile mvua imeanza kupungua. Tumeona kwamba hili ni athari ya hiyo tabia nchi. Tufanyeje? Tumeamua ule msitu au misitu mengi kuiundia mashirika, mashirika yale yatunze misitu hiyo na wapande, sio kuitunza, maanake palipoondoka warejeshe.
Kipindi ni Tambuka, kinakusomesha kuhusu ishu ya mabadiliko ya tabia nchi na ishu ya uhakika wa chakula.
Jina langu naitwa Aisha. Babu yangu mzaa mama anaitwa Neema.
Nzuri sana Zawadi.
Wiki ijayo tunakupeleka kisiwa cha Kokota. Huko tunakukutanisha na watu wa kabila la Watumbatu ambao mpango mzima wa maisha yao unaendeshwa katika visiwa viwili tofauti kwa wakati mmoja.
Linganisha huku na huku, huku ni kuna vitu ni bora zaidi kuliko huku.
Jina langu naitwa Haji. Babu wangu mzaa mama anaitwa Babu Selemani.
Nzuri Zawadi.
Unajua sisi zamani ilikuwa tunalima kama hapa ninavyokuambia, lakini tukawa ukulima wetu si wa kitaalamu, ikawa sisi tunalima tukatia moto, tunalima tukatia moto tu, ile ardhi mpaka ikageuka ikajangwa. Baada ya miaka ya karibuni hivi, sio pia hawa jamaa zetu walikuja kutufundisha kile kilimo chenyewe, ndio tukaona ala, kumbe sababu ni hii. Kwa hivyo tupande, ndio maana tukaanza kupanda kwa ushirikiano huo.
Kwa maelezo, picha na info zaidi kuhusu kipindi hiki tembelea ukurasa wetu katika mtandao eatv.tv, na pia tutumie maoni yako kupitia tambuka@eatv.tv. Chao.